Right about now, let me introduce the freshest dad in comedy. Show your love for our very own man, Njoro from Kiambu. All right.
Yeah.
Aha.
Haya.
Aha.
Haya, Sudans. Sudans. Ngoja. Wewe huwezi saidika.
Inaisha hivyo.
Inaisha hivyo.
Asante sana.
Asante.
Njoro is a fresh dad. Mpigeni makofi, anaitwa Baba Natasha.
Yeah.
Mara ya kwanza, do you remember when you came for the show?
Yes, I remember.
Yeah.
Nilikuwa napiga Muhammad Ali.
Yeah.
Yeah.
Ulikuwa unasema?
I remember the first show. Unajua Muhammad Ali had done all the stories.
Yes.
Kuna story moja ya kutufanyia pombe ya Kiambu. Kwa sababu unajua alikuwa anakuanga mse practical. Anaenda mpaka katikati ya vita, unaona anatorokea risasi. So angekuwa practical na pombe. Akuja aseme, mtazamaji, nimesimama mbele yako kidete kukuletea mambo kuhusu pombe hii haramu ya Kiambu. Na narudia, haramu ya Kiambu. Mtazamaji, ili kukuletea habari za kina, itabidi nipige kopo la pombe hii. We, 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 we. Haki ya nani ni kakali kuruka. Lakini mtazamaji, ni kazi yangu, siogopi maini yangu kukatokatwa na hii pombe. Kwa hivyo itabidi nitandike kaingine. Madhe, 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 kwa mara ya tatu naita madhe. Niongeze kambao. Akia nani kameshika kamebamba. Mtazamaji, nakumbuka nikianza kipindi nilikuambia ni pombe haramu. Haramu ni wewe.
Hey, Njoro. Praise God. And you are saying, haezi kuwa mwizi.
Hawezi kuwa mwizi.
Ehe.
Mwizi natakanga agency.
Eh.
Mwizi ni kajaka.
Yes.
Natakanga agency.
Ehe.
Unaingia unaambia, pa, kila mtu chini, kila mtu, kila mtu chini. Muhammad Ali hawezi kuwa mwizi.
Eh.
Juu ataanza report. Dereva, ningeomba upunguze sauti ya redio. Inapunguzwa. Ndugu zangu, aliyesimama hapa si nyanya yenyu ama ndugu yenyu. Mimi ni jambazi sugu. Mkononi niko na
Huyu kijana amenizoea sana sana,
Amekuzoea.
Amekulia jina yako sana.
Is the reason why you are vipi Moha? Sasa sijui nianze mheshimiwa mtumishi.
mtumishi.
Karibu sana. Show your love for mheshimiwa mtumishi Mohamed Ali. Something I've always wanted to ask you. Hivyo ndio naongeaga kwa nyumba. Mke wangu wapi nyama?
Hiyo ni sauti ya mshahara.
Hiyo ni sauti ya mshahara. Congratulations bro.
Thanks.
Hey, ilikuwaje race bana?
Politics, it is a different ball game. And being the son of a peasant, it was a little bit difficult for me. Despite having a name and trying to convince people of why it is important for us to fix this country. But I was fighting the who is who in Mombasa.
Wajua uliposema hivyo kwanza niliuliza kwani unawazimu ni nini bana? Unaacha kuripoti. How many people discouraged you when you said unataka kuwa politician?
Nakumbuka nikitumiwa jumbe katika Facebook, Twitter, Instagram, you could hear people saying that we unadhani siasa ni jicho pevu. But I wanted to challenge and say that let me do it. Whether I win or fail, I have nothing to lose, but I've tried. As a young man in this country, I've tried. Yeah.
Nini haswa ilichangia wewe kusema sasa mimi nimechoka mambo ya media, nataka kuingia kwenye siasa? Nini ilikupa msukumo?
Kwa zaidi ya mwongo mmoja nikiwa mwanahabari. Bado mimi ni mwanahabari. By the way, you'll be seeing Jicho Pevu, so msiwe na wasiwasi.
Kwanza kabisa, hebu turejee kidogo hapa kwa Jicho Pevu. Which is the one story ulifanya ukahisi hapa umegonga ndipo ama ikakuletea shida? Eh?
Zote ni za kuhofia. Siwezi sema all the Jicho Pevus have been, to me ni zote ni mzuri na ni sawa. Lakini I think the one that we did and I was a little bit annoyed with the way the system is operating ilikuwa ni paruanja la mihadarati. It was dangerous and we had to leave the country. Tulienda tukajificha Norway, Oslo. Tulikaa huko sana. Baridi ilitulemea ikabidi turudi.
Were you born this courageous? Because pia mi hutaka kufanya story, lakini nakaa hivi nikisema, ebu ngoja kidogo, na yet niko na story. Were you always like this?
By the way, I wanted to be a police officer or a military guy. But kila mara naambiwa nikimbie stadium, wanakuambia we'll take the first 25. Ninakimbia, the last time I came number 16. Na rusimama hapo mbele naambiwa sina kifua. Sasa. So nilikuwa nataka sana kufanya investigations because I wanted to serve my country and I wanted to be a good cop. So ya polisi ilikataa. I think I went 2-3 times, nikajaribu ya GSU ikakataa. So I stayed, nikaandika applications forms. I remember I had like 20 to 21 applications forms. So nilikuwa naenda nikidrop CVs to every media house. So all of a sudden one day I received a call. So the guy called me and told him, my name is so-and-so. I said wrong number. He called again, my name is so-and-so from Radio Salam. I said, yes sir, nilitema yote. Yes sir. Akaniambia tunataka kukuandika kazi. Can you come to our offices? Ilikuwa Mombasa. Teke teke, hata si kusema niko Nairobi. So I took over, we started working with the guys like Ali Manzu. So tukaanza after some few, after close to a year, kulikuwa na hii mchezo ya IAAF Mombasa. And the KTN crew came to Mombasa. Everybody was running to Mombasa kukuja kuangalia hiyo game. It was the first one in, I think in Mombasa. 35th edition, I still remember it. Watu walikuja and there's these guys walikuwa wanasikiza kwa radio, watangazaji wa Mombasa. And that day I was with Ali Manzu. We were hosting together kipindi ya investigations inaitwa Sauti ya Mpwani. Then this guy akatusikiza kwa radio kwenda Upanga. All of a sudden ikasemekana alisema get me the two boys. So simu ikapigwa, tuko studio. So akapiga simu akasema hello, this is Katua Nzile. Nikamwambia boss, mimi sijui Katua Nzile ni nani bana, wrong number, nikakata. Akapiga tena, this is Katua Nzile. Nikamwambia mimi wrong number bana, mimi na Nzile wapi na wapi bana. Nikakata. Ya mwisho akapiga akasema chief, at least just listen to me, 1 minute only. Nikasema sema bana. My name is Katua Nzile, managing editor, Kenya Television Network. Boss, nilisimama haraka sana.
Haraka tena sana.
Sana. Na nikaanza kusema yes sir, utadhani tuko police station.
Na hivyo ndio safari ilianza. And let me tell you, Mohammed, we celebrate you. Those stories, hizo investigative, we remember you for the rest of our life. Sasa njoo, sasa uzuri, njoo tutembee. Unajua uzuri wa watu wa Mombasa, huwezi wa interrupt. Hadithi ni tamu. Now you're a fresh MP. Kuko vipi kule bungeni? Wamekuwakaribisha vipi? How is it?
It's not bad, but I have a problem of timekeeping. Ukitoka from a professional area uingie politics, if we agree to meet at 8 in the morning, they will come at 12. So kidogo iliko inani affect the first week.
So what's the new thing you're bringing in this new parliament?
First of all, I want to debate in Swahili in parliament because I want people to understand. I want Mama Mboga to understand.
Na wacha nikwambie, napenda kwanza vile unatiburukwa na Kiswahili. Elezea.
So mimi nikiingia katika bunge hili la 12 nitaanzisha mjadala kwa lugha ya Kiswahili na natumai mumeona mabadiliko. Asilimia kubwa ya wabunge wameanza kuzungumza Kiswahili. La pili na muhimu zaidi, nilipokuwa nikiomba kura nilikuwa naambia wananchi, pelekeni Jicho Pevu ndani ya bunge. Kwa hivyo mimi nitakuwa yule yule Jicho Pevu ndani ya bunge. Nitakuwa mbunge asiyekuwa na mipaka.
Hongera sana. That's the fresh leadership we are looking for, Moha. Hongera sana.